Tukiangazia zile taarifa za maambukizi ya ugonjwa wa COVID ni kwamba kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo wa korona humu nchini ingali ni asilimia 5 ikilinganishwa na kiwango kilichopendekezwa na Shirika la Afya Duniani kama dalili ya kuangamizwa kwa ugonjwa huo. Katika saa 24 zilizopita, visa vipya 366 vilithibitishwa kutoka sampuli 4205 zilizofanyiwa uchunguzi na kufikisha 91,892 idadi ya jumla ya maambukizi humu nchini. Mgonjwa mmoja amefariki kutokana na ugonjwa huo huku wengine 432 wakipona. Mwanahabari wetu Purity Museo na maelezo zaidi.
Kaunti ya Nairobi inaendelea kuongoza kwa idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huku ikirekodi visa 142 kutoka visa 366 vilivyothibitishwa katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka sampuli ya 4205. Kaunti za Kiambu na Samburu zilirekodi visa 42 kila moja, Murang'a ikiwa na visa 26, Narok 20, Kirinyaga 15, Embu 12, Mombasa 10, Kajiado visa 8, Nakuru, Busia na Garissa vikirekodi visa 6 kila moja. Meru, Makueni zilikuwa na visa 5, Machakos na Kilifi visa 4, Uasin Gishu, Kitui, Mandera, Marsabit, Taita Taveta na Kwale visa 2 kila moja, huku Kakamega ikiwa na kisa kimoja. Idadi ya jumla ya watu 91,892 wameambukizwa ugonjwa huo tangu mwezi Machi, huku wengine 73,028 wakipona baada ya wagonjwa wengine 432 kuthibitishwa kupona kati ya Jumamosi na Jumapili. Katika visa vya waliopona, 45 waliruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitali mbalimbali, huku 387 wakipona baada ya kupata matibabu nyumbani. Katika kipindi hicho mgonjwa mmoja alifariki kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 1587 idadi ya waliofariki. Wakati huo huo, mashirika ya kijamii yametoa wito kwa serikali kuu na za kaunti kumaliza misimamo mikali kati yao na wahudumu wa afya na kutafuta suluhu kwa mgomo unaoendelea. Mashirika hayo yamekubaliana na matakwa ya wahudumu hao wa afya na kushutumu serikali kwa kukosa kuwalinda wahudumu wa afya walio katika mstari wa mbele kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Purity Museo, Darubini.